Mwanahabari wetu Zeruya anatuarifu zaidi.
Leo washiriki wa dhehebu la Nazareti wamejumuika kuadhimisha siku ya Sabato kama ilivyo desturi kulingana na neno la Mungu la Kutoka 20, "Ishikeni Sabato zangu." Awali tarehe 19 washiriki kutoka makanisa mbalimbali za FCCI walijumuika kwa ibada ya upendo kwa niaba ya askofu wao. Makare Zeruya, runinga ya FCCI.
Kwingineko, Wakristo wengi wameadimika kwenye mikutano ya Jumapili mwezi huu wa Disemba. Hii ni baada ya viti vingi kubaki bila watu kwenye ibada zilizopita. Imedhaniwa kuwa ni wakati wa shibe, ila Mungu ni lazima aabudiwe nyakati zote. Na kimataifa, sikukuu ya Krismasi kusherehekea dini mbalimbali. Mwanahabari wetu Shinda anatuarifu zaidi.
Wakati mataifa mengi yanajikusanya ili kusherehekea sikukuu ya Krismasi juma hili, makanisa mengi ya Faith Church of Christ International yamejiandaa katika sherehe za Krismasi hii, lakini lengo lao kuu ni maombi, kutimiza na kujiwajibika. Kwa Wananazareti lengo ni Yesu kuzaliwa ndani mwao. Ayub Shinda, Runinga FCCI.
Karibu kwenye jukwaa la michezo. Timu ya shetani ya charazo mabao yote kwa nunge na timu ya Mungu. Hii ni baada ya waumini kuingia uwanjani ambalo ni birika la uombezi siku ya Jumanne na kuchenga wana shetani ambao ni pepo wachafu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aliyekuwa akimpa Yesu Kristo nambari 7 ya ukamilisho mgongoni. Wanaibilisi wamebaki wakishangaa kwa sababu wagonjwa wamepona, watu wamenunua magari, wamejenga nyumba nzuri nzuri, watoto wamesoma na hata ndoa zimesimama wima. Nikiripotia shirika la FCCI, umekuwa nami Mark Kiwi.